Swali yetu ya mwisho mawili kwa Mheshimiwa Emmanuel Mageni Kasala, mbunge wa Sumve.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Naomba niweke masahihisho. Mimi naitwa Emmanuel Mageni Kasalali, sio Kasala. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Sumve swali langu namba 77 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya swali hilo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Emmanuel Mageni Kasalali, mbunge wa Sumve kama ifuatavyo. Barabara ya Magu Bukwimba hadi Ngudu ni sehemu ya barabara ya Magu Bukwimba Ngudu hadi Hungumalwa yenye urefu wa kilomita 71. Serikali imekamilisha kazi ya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina wa barabara hii tangu mwaka 2019. Baada ya kukamilika kwa usanifu, serikali inaendelea kutafuta fedha za kuanza ujenzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati serikali ikiendelea kutafuta fedha kwa ajili ya kuanza ujenzi kwa kiwango cha lami, wizara yangu kupitia Wakala wa Barabara Tanzania inaendelea kuifanyia matengenezo mbalimbali barabara hii ili iendelee kupitika majira yote ya mwaka. Katika mwaka wa fedha wa 2021/22, jumla ya shilingi milioni 596.576 zimetengwa kwa ajili ya matengenezo mbalimbali. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Emmanuel Kasalali, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa swali la aina hii hii limeshaulizwa na Mheshimiwa Shanifu Mansuri mbunge wa Kwimba, na swali la aina hii hii liliulizwa na Mheshimiwa Kiswaga mbunge wa Magu, na mimi mwenyewe niliwahi kuuliza swali la nyongeza kwenye swali la aina hii hii, na serikali kupitia Mheshimiwa Naibu Waziri aliyetoa majibu leo ilitoa majibu tofauti na iliyoyatoa leo, kwa sababu ilisema imeshatenga pesa kwa ajili ya kuanza ujenzi wa barabara hii kwa kilomita 10 katika mwaka huu wa bajeti, na katika bajeti hiyo ilionekana. Sasa nataka kuuliza swali na kufahamu, je, serikali katika ujenzi wa barabara hii inafahamu ni nini inahitaji kuwajibu watu wa Kwimba na Sumve, au tunajibu tu ili muda uishe? Swali la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara hii imeshafanyiwa usanifu kama majibu ya serikali yalivyotolewa, na kwa mujibu wa usanifu barabara hii barabara mpya iliyosanifiwa itapita sehemu tofauti na inapopita barabara ya sasa katika eneo la Nkalalo ambapo kuna ujenzi wa reli ya SGR. Na kwa sababu kwa mujibu wa ujenzi wa reli hii hakuna barabara inaruhusiwa kupita juu ya reli, ina maana reli hii ikimaliza kujengwa njia ya kutokea Kwimba kwenda Magu itakuwa imefungwa. Je, serikali haioni kuna udharura wa kuanza ujenzi wa barabara hii ili kurahisisha usafiri wa watu na mizigo kutokea Kwimba kwenda Magu na kuiunganisha halmashauri ya wilaya ya Kwimba na mkoa wa Mwanza kwa barabara ya lami?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa ufupi ya maswali hayo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Emmanuel Mageni Kasalali, mbunge wa Sumve kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli katika bajeti tuliyopitisha na bado sijaiondoa, tulitenga bilioni 1.5 kwa ajili ya kuanza ujenzi kwa kiwango cha lami. Na katika jibu nimesema serikali inaendelea kutafuta fedha, na fedha ndo hii kwamba tutakapopata sasa tutakuwa tunaanza ujenzi, kwa sababu hatujaanza, lakini ipo kwenye mpango na bado mpango huo haujafutwa. Kwa hiyo naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge hakuna majibu tofauti, majibu ni hayo na ndio bajeti tuliyopitisha. Swala la pili, huu udharura anaousema, naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba swala hili la udharura kama wizara tunaichukua na wataalamu watakwenda kufanya tathmini na kuangalia kama kinachosemwa kina ukweli, basi tutachukua ushauri na kulifanyia kazi kama kutakuwa na udharura huo. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa Waziri. Swali letu la mwisho kwa siku ya leo na kwa wizara hiyo ni la Mheshimiwa Sebastian Simon Kapufi, mbunge wa Mpanda Mjini.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba swali namba 78 lipate majibu ya serikali.